Ninakuabudu Baba, akuabudu Baba. Tafute kwenye jina Mtume wa Neema, hiyo ni Facebook, lakini YouTube nitafute kwa jina Franko Kenya, ama uandike tu Mtume wa Neema, itatokea mahali pale na utabarikiwa. Na ile Franko nimeweka mahali pale ni ile Franko ya NKO mwisho, sio ile ya CO, ni NKO mwisho. Hapo utapata mafundisho na utabarikiwa kwa jina la Yesu. Mimi sina injili nyingine nimepewa ya kuhubiri isipokuwa kuhubiri injili ya Yesu na injili ambayo ni ya neema ya Bwana Yesu Kristo. Na leo hii ninaamini ya kwamba watu mlio mahali hapa mtabarikiwa sana na injili ambayo ni ya siku ya leo. Ni injili ambayo ni refu sana, lakini nimeamua kwamba nianzie asubuhi, nipige section ya kwanza, tuingie tuimbe, tuabudu. Baada ya kuabudu tuingie ingine ya pili. Sasa ndio ile ya pili iwe ndio climax, na hapo hapo ndipo utaweza kubarikiwa, mtu wa Mungu aliye hai. Leo sijui nianzie wapi, lakini ningetamani kabla sijasoma maandiko yote ambayo ningetamani kusoma, kwanza, jambo la kwanza tuende kitabu cha Waebrania, ile Waebrania ile sura ambayo ni ya 6, tuanzie ule mstari ambao ni wa 4, na hapo tutaweza kubarikiwa. Haleluya, sema amen. Kitabu cha Waebrania, Waebrania 6. Kama uko na Biblia yako fungua mahali hapo, tuko hapo leo. Tutasoma leo maandiko mengi sana. Kwa hivyo kama uko na kalamu unaweza ukaandika chini, ndio baadaye uweze kupitia pitia na ujue nini ambacho Mungu anakusemesha siku ya leo. Kitabu cha Waebrania ile sura ambayo ni ya 6, kuna kitu ambayo inaleta mahali pale, mtu wa Mungu, na inaongelelea tu, inatupeleka level nyingine ama hatua nyingine ya pili ya kuhusiana na ile injili ambayo tumekuwa tukihubiri ya neema ya Bwana Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumbuka Jumapili nilipokuwa nawe mahali hapa, nilikuletea habari ambao inasema kwamba inaonyesha na kudhihirisha wasiwasi ya kwamba kile ambacho kimefunga wanadamu siku za leo, hata sio zile dhambi nyingi ambazo mnazokuwa mnazitaja hapa chini ya jua, lakini nikadhihirisha wasiwasi kupitia kwa neno ya kwamba kitu ambacho kimefunga wanadamu ni zile dini ambazo ziko hapa chini ya jua. Amen. Maana wanadamu wameweka imani yao sana kwenye madhehebu, wameweka imani kwenye makanisa, wameweka imani kwenye mahali popote ambapo wanapouona msalaba umechorwa na umechongwa. Yaani wanadamu wameweka imani yao mahali pale wakiamini ya kwamba hapo pana msalaba, hapo ndipo Mungu yuko. Lakini nashukuru Bwana Yesu Kristo kwa sababu ya ufunuo ambao anauleta wa kuweza kufungua watu kwenye mawazo ili watoke kwenye utumwa ule ambao tayari wameingia ndani yake. Sema haleluya. Haleluya. Na nikakwambia Jumapili iliyopita ya kwamba ingekuwa msalaba huo ambao unauona unawekwa ndani ya kanisa, ungekuwa ule msalaba ambao umezoea kuona wachungaji wakiwa wanaubeba hapa kwenye shingo na wameweka zile bling blings, na baadaye wanaongezea mkufu, wanaongezea huo mkufu ambao umechorwa Yesu ambaye amesulubishwa, anakaa Yesu ambaye ni wa huruma huruma mahali pale. Haleluya. Ungekuwa ni msalaba ambao ule Yesu alikuwa anaongea habari yake, mtu wa Mungu, haungewekwa juu ya majeneza ya hata ya majambazi. Sema haleluya. Kama msalaba huo ungekuwa una Mungu, kama msalaba huo unaleta maana ile kamili ambayo Yesu Kristo alikuwa anaongelea anapoongelea msalaba, haungewekwa juu ya majeneza ya makahaba. Haleluya. Haungewekwa juu ya majeneza ya watu ambao hawamchi Mungu. Kama msalaba ule Yesu aliongelea habari yake ungekuwa ndio huo wa kwenda kuchonga kwa seremala, unachonga na unaubeba, ungekuwa ndio huo msalaba, ungekuwa ule maana wake ndio huo, haungewekwa kwenye mashimo ya Lang'ata mahali watu wanashikwa. Haleluya. Ungelimeni kanisani, mtu wa Mungu aliye hai. Lakini unapoona msalaba unawekwa kule makaburini, unapowekwa juu ya jeneza ya jambasi, unapowekwa juu ya mtu yeyote ambaye ni mtu alikuwa amebeba majini na majini yake imemmalisha, halafu baadaye anawekewa msalaba. Yaani ndugu yangu, kama ishara kamili ambayo Yesu alileta, Bwana Yesu.
Ni kwa sababu nimeelewa ya kwamba nini kinachoendelea katika ulimwengu wa sasa, kujua kwamba shetani amekuwa akikimbizana na mapenzi ya Mungu siku zote ili ageuse watu wamwabudu yeye kwa siri, wakifikiri kwamba wanamwabudu Yesu wa uzima, kumbe wameingia kwenye ibada ambazo za kimashetani. Haleluya! Hata watu wa mafrimason wanapaaga misalaba. Haleluya! Hata watu ambao ni Illuminati wanapaaga misalaba. Hata muganga na mchawi utaenda utampata na nasibi yake ambaye ameweka mahali hapa na Yesu ambao kamekaa namna hii kanakaa kama huruma huruma, mtu wa Mungu aliye hai. Na lazima kanisa lielewe ya kwamba kuna kitu kimefunga watu, kuna kitu ambacho kimefunga watu, na kile kimefunga watu ni kutokukuja kuelewa na ule ukweli ambao Yesu Kristo mwana wa Mungu alileta. Sema amen. Kitabu cha Yohana ile sura ambayo ni ya kwanza, ile sura ambayo ni mstari wa 17, unasema nini mtu wa Mungu aliye hai? Leo naongea mambo mazito sana mtu wa Mungu. Mnisamehe sana leo nitaongea mambo mazito sana, mambo ambayo wewe hujayazoea, lakini ni vizuri uyapokee ili yakukomboe mtu wa Mungu aliye hai. Usije ukakaa kwenye utumwa wa jamaa, maana nimejua kwamba shetani amefeki ibada, shetani amefeki wokovu, shetani amefochi kila kitu kwenye kanisa, kimefochiwa na watu wanamwabudu shetani bila kujua mtu wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Soma mtu wa Mungu.
Yohana wa kwanza.
Yohana kwanza, Yohana kwanza, Yohana kwanza.
Aha.
Kitabu cha Yohana kwanza mstari wa 17 unasemaje?
Nasema hivi, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Biblia inasema kwa kuwa torati ililetwa kwa mkono wa Musa.
neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amesema kuna kitu kingine ambacho Biblia imekiita neema na kweli. Inasema neema na kweli zikaletwa na Bwana Yesu Kristo. Ni kwa nini amesema neema na akarudia akasema na kweli? Maana huwezi okoka pasipo vitu hizo mbili. Ni lazima uokolewe kwa neema na uokolewe na kweli. Maana kweli ya Bwana Yesu Kristo ina kazi ambayo inafanya ndani ya maisha ya muumini. Neema ya Bwana Yesu Kristo inapokuokoa inafuatiliwa na kitu ambacho kimeitwa kweli. Hebu mtu aseme kweli kwa sauti. Sema kweli kwa sauti, mtu wa Mungu.
Kweli.
Biblia inasema tumeokolewa na neema na kweli, na hiyo neema na kweli zililetwa na Bwana Yesu Kristo.
Kweli.
Maana yake nini? Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuja ili kufunua, alikuja ili kufichua. Yesu alikuja ili kuweka mambo wazi, ili kumweka shetani hadharani kabisa, ili kumweka shetani alama, watu wajue kwamba huyu ni shetani na huyu ndiye Mungu yule ambaye na Mungu wa kweli. Haleluya. Na Biblia inasema neema na kweli zikaletwa na mkono wa Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kazi ya neema nimesema, maana nimesema hapa na nimerudia mara nyingi sana, nikawaonyesha kazi ya neema ni nini. Hata ukisoma kitabu cha Tito ile sura ambayo ni ya pili na mstari ule ambao ni wa 11 inasema ya kwamba kwa maana neema ya Mungu iwezao kuwaokoa wanaume na wanawake na watoto na vijana, Biblia inasema imefunuliwa. Na Biblia inasema ya kwamba hiyo neema inageuka inakuwa mwalimu, inaanza kufundisha mtu kukataa mambo ambayo yasiyo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba hiyo neema imeshafunuliwa kwa Mungu aliye hai. Kwa hivyo kazi kubwa ya neema ni kuleta wokovu ndani ya wanaume na ndani ya wanawake wa siku za leo. Sema haleluya. Sasa kuna kitu cha pili ambacho kimeitwa kweli, na nataka nitembee tembee kitu cha pili, mtu wa Mungu aliye hai, ili nikuonyeshe nini ambacho kimefunga watu, nini ambacho kimekamata watu. Hata sio mashetani ambao kila Jumapili mnangolewa ngolewa, maana hata wengi wao wanaowatoa mashetani wao wenyewe ni watumwa. Watu wanaowatoa mashetani asilimia kubwa yao wengi wao wanakuwa bado hata wao wako kwenye upande wa shetani. Maana hata mganga yule ambaye ni wa kawaida ana uwezo wa kukuweka shetani na ana uwezo wa kukutoa shetani. Haleluya. Hujasikia mganga ana uwezo wa kutoa mtu shetani. Mganga ana uwezo wa kuweka shetani nyingine, anakutoa mimba ile shetani amekuweka, na vile vile mganga anakuweka nyingine, ndiyo ukaange ukiwa mateka wake. Haleluya. Kwa sababu Yesu Kristo alikuja ndiposa wewe uwe na uzima na uwe na uzima tena. Sema amen. Hebu si mtu anasema amen Bwana.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Amesema sheria ikaletwa na mkono wa nani? Wa Musa. Musa alipewa sheria apelekee kina nani? Musa alipewa sheria apelekee kanisa. Musa hakupewa neema apelekee watu wa siku za leo. Musa alipewa neema, yani neema ni utumishi fulani. Neema ni utume fulani ambao Musa alipewa, na ule utume ambao Musa alipewa apelekee taifa la wana wa Israeli. Haleluya. Lakini kuna kitu kinaitwa neema na kweli, na ambayo imesema neema na kweli zikaletwa na nani?
Yesu Kristo.
Zikaletwa na nani? Mtongolia amesema neema na kweli zikaletwa na Bwana Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Na nimekuambia kazi ya neema ni nini? Kazi ya neema ni kukuokoa wewe, ikutoe kwenye maisha ya dhambi, ikutoe kwenye maisha ya kuonewa, ikutoe kwenye maisha ya kukaa under condemnation, ili uwe kiumbe kipya mbele za Mungu aliye juu mbinguni. Sema amen.
Amen.
Sasa kuna kitu Bible imekita kweli, na hiyo kweli ndiyo kitu ambacho kimesababisha watu wakae kwenye utumwa kwa kutokitambua. Haleluya. Praise the Lord. Hebu some Yohana 8 mstari wa 32 anzia 31. Yohana 31 na mstari ule ambao ni wa 30, Yohana 8:31 kuelekea chini. Tuone kweli ni nini. Tuone anaposema kweli, maana kumbe Yesu ameleta neema na ameleta na kweli. Na hizo vitu vyote vina kazi yake ndani ya mwanaume, zina kazi yake ndani ya mwanamke ambaye anatamani kutembea na huyu Mungu wa mbinguni.
Nasema hivi.
Inasemaje mtu wa Mungu?
Na alipokuwa akisema hayo,
Kitabu cha Yohana 8 mstari wa 31.
ndio basi Yesu akawaambia wale Wayahudi
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliokuwa wamemwamini, akawaambia nyinyi mkikaa ndani yangu katika neno langu, akawaambia tena mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
walioamini, ninyi mkikaa ndani katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Aha. Tena mtafahamu kweli,
Akawaambia na kweli hiyo mtaifahamu kweli.
nayo hiyo kweli
Akasema nayo hiyo kweli itawaweka huru.
itawaweka huru.
Haleluya.
Amen.
Hebu mtu ampigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Haleluya, sema Bwana, sema amen. Biblia inasema Yesu mwana wa Mungu aliye hai alipokuwa akihubiri nchini hapa chini ya jua, akakutana na wajamaa.
Amen.
Hawa wajamaa walikuwa ni Wayahudi, na walikuwa ni Wayahudi ambao hawampingi Yesu. Walikuwa ni Wayahudi ambao tayari wamemwamini Yesu. Walikuwa ni Wayahudi ambao wamekubaliana na Yesu. Walikuwa ni Wayahudi ambao wanakwenda kanisani. Walikuwa ni waabudu kama wewe. Walikuwa wanatoa sadaka kama wewe. Walifanya mambo yote ambayo mwanadamu anaweza akafanya. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu mwana wa Mungu aliye hai akawaambia wale Wayahudi ambao walikuwa wamemwamini tayari, akawaambia kama, haleluya, hebu mtu aseme kama, akawaambia kama mtakaa katika neno langu.
Kama.
Ni neno gani hilo Yesu anawaambia Wayahudi wakae katika? Ni neno la imani, ni neno la unabii, ni neno la neema. Anawaambia kama mtakaa katika neno langu la neema, praise the Lord, kama mtakaa kwenye neno langu, anasema one thing ni kwamba you shall, hallelujah, you shall be my true.
Amen.
Ni darasa gani hilo Yesu anaita wanaume na wanawake wakuje wakuwe wanafunzi? Ni kilasi gani hiyo Yesu anaitia watu? Sio kilasi ya Bible school. Yesu asemi mwende kwa theologians. Yesu asemi mwende kule East Africa theologians. Anasema if you abide in my word, the word of grace, if you abide in my teachings, the teachings of grace.
Yeah.
Maana tumesema nini ambacho alileta? Halo, sijui kama naongea na watu ambao wako hai kwenye vichwa vyao.
Neema. Neema na kweli.
Nini Yesu alileta wapendwa?
Neema na kweli.
Amen.
Amen.
Tumesema Musa ameleta nini Musa?
Sheria.
Sheria Musa. Tukasema sheria Musa anapelekea kina nani? Taifa la wana wa Israeli. Lakini kuna mwanaume mwingine ambaye ametokea, ambaye ni Yesu Kristo, anaonekana amekuja na neema. Haleluya. Hebu mtu aseme neema.
Neema.
Yesu mwana wa Mungu anaonekana amekuja na neema, na ile neema Yesu anakuja nayo, anakuja kuwapatia watu, haijalishi wamesoma ama hawajasoma.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi wana heshima ama hawana heshima, haijalishi wamekubalika ama hawajakubalika, Yesu amekuja na kitu kinachoitwa neema.
Ndio.
Oh my God, ameleta neema. Amen. Na Biblia inasema sasa Yesu akaona kuna Wayahudi ambao tayari wamemwamini, Wayahudi ambao tayari wanakubali yeye ndiye Masia.
Amen.
Akawaambia, guys, if you want to know the truth, if you want to be free, if you want to be set free, akawaambia kitu ya kwanza, you must abide in my teachings. You must remain in my word.
Yeah.
Amen.
Amen.
Lazima mukae katika neno. Na ndio nimeamua kufundisha watu hawa ili na kuwafundisha watu wa Mungu. Mungu anaponituma mahali pengine nipeleke neema hii, na nyinyi muwe tayari mumekolea kwenye neema. Haleluya.
Amen.
Kuna mstari ambao mtumishi wa Mungu Sami hapo nyumbani alisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ilikuwa sijui ni 21 ama 21, 20 ama 21 chapter 21 ama 22, 20. Akasema Paulo alipokuwa akiwaaga wale wazee wa Efeso, kuna kitu ambacho aliwaambia. Aliwaambia, I commit you unto the word of grace, ninawapeana kwenye neno la neema liwezalo kuwafundisha na kuwahekimisha na kuwapa uzima wa milele. Haleluya. Mimi Paulo alikuwa ana commit this church, alikuwa ana commit hawa watu kwenye mafundisho ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Na leo nimekuletea ukweli wa mambo, nimekuletea ukweli mtupu, nimekuletea mafundisho yanayodhihirisha kwamba Yesu ndiye Kristo, yanayodhihirisha ukweli wa ibada inayokubalika mbele za Mungu aliye juu mbinguni. Yesu akawaambia wajamaa, if you abide in my word, kama mtakubali kukaa kwa darasa la kile nimetuma na Mungu nilete. Amen. Angalia Bwana Yesu, tumeona Yesu amesema he came with grace and amen. Halo. Ama nikuongezee mstari mwingine leo ndio kwanza nikuthibitishie. Hebu soma Yohana 1. Soma Yohana 1 mtu wa Mungu.
Mstari wa kwanza.
Yes, Yohana 1 ule mstari ambao ni wa 14. Ni Yesu alifanyika mwili.
Akakaa kwetu,
Anasema akakaa kwetu.
nasi tukauona utukufu wake,
Biblia inasema nasi tukauona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee
utukufu kama wa mwana wa pekee.
atokaye kwa Baba,
Biblia inasema atokaye kwa Baba mbinguni.
amejaa neema na kweli.
Oh my God, hallelujah.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Amesemekana amejaa nini?
Amejaa neema na kweli.
Huyu Bwana Yesu amesemekana amejaa nini?
Neema na kweli.
Amejaa neema.
Na kweli.
Na hiyo ndio nimesema kanisa la leo linapotea kwa sababu halijajua kuna neema na kuna kweli. Haleluya. Haijajua neema kazi yake ni gani, haijajua kweli kazi yake ni gani. Na ndio unaona hata wahubiri wengi wakubwa wa kimataifa, watu ambao wanakaa kwenye matelevisheni, kazi yao ni kupoteza wanadamu, maana hawana neema na hii kweli. Maana mtu yeyote atakayemhubiri Yesu kwa ukweli ni lazima awe na neema na awe na kweli. Haleluya. Ambia mwenzako hiyo neema haipokelewi kwa wachawi. Ambia mtu hiyo neema haipokelewi kwa waganga. Ambia mtu tu, ambia mtu, mwambie neema hiyo inapeanwa na Bwana Yesu Kristo. Biblia inasema tukauona utukufu wa Mungu juu ya nani? Ya Yesu Kristo, akiwa amejawa na neema.
Neema na kweli.
Oh my God, neema.
Na kweli.
No neno la wasema ndo hangaika wiki tena.
Aha.
Si support injili bwana, sema amen.
Amen.
Kwani unapinga injili? Sema amen.
Amen.
Uliza mwenzako, wewe uko kwenye hapa, uko hapa? Ask your neighbor. Uko hapa kweli wewe?
Kwa hapa.
Amen. Utakosa mafundisho hii uende wapi bwana? Utakosa maandiko haya uende wapi aisee? Amen.
Amen.
Na nimetuma nikufungue. Nimetuma na Yesu nikufungue. Maana haya mamloka wameshinda mamloka. Juzi nimechapa mstari unasema kwamba unaongea kuhusu hatari za kuanguka kwenye mikono ya wachungaji mamloka. Na kuambia wajamaa wameteta. Wajamaa wameteta kwenye magurupu. Nikasema basi Mungu tukuzwe kwa sababu kama imechemsha afadhali mwenzangu.
Maana ningepiga na waongei, ningejua napiga ngumi kwenye hewa, lakini kama napiga wanateta, ninasema basi mabloka, lazima tuwaweke black, lazima tuwaweke alama. Haleluya.
Amen.
Mzee wangu Sami yule ambaye yuko kule hata anasema kwamba we have come to paint the devil black. Anasema namna hiyo, tumekuja kumpaka shetani rangi ya black, ndio mtu akimwona asichanganyikiwe. Anasema huyu ni shetani.
Yeah.
Amen.
Amen.
Maana ana rangi nyeusi. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
So na mimi nimetuma nikufungue wewe. Nimetuma nikuweke huru. Nimetuma nikukomboe. Kila kinakukomboa sio mambo mengi, hata sio kuwekelewa mikono, neno la kweli. Sema neno la kweli.
Neno la kweli.
Neno la uzima linakuweka huru mtu wa Mungu aliye hai.
Neno la uzima.
Mpaka nasema tukamwona Yesu mwana wa Mungu aliye hai akiwa amekuja kushuka kutoka kwa Mungu Baba, na juu ya Yesu yule amejaa neema.
La kweli.
Kile unachotaka mtu wa Mungu sio kuwekelewa mikono. Sema amen.
Amen.
Kile unachotaka mtu wa Mungu sio kupewa handkerchiefs. Unabebana na handkerchiefs. Na wengine unapewa tupicha kwa pasta wao, anatembea nao kwenye mfuko. Hauhitaji kapicha ka pasta wako. Amen. What you need to do is to know this truth. Ukweli ulio ndani ya nani? Nataka nisikie mtu anasema amen guys.
Amen. Amen.
Sema amen Bwana.
Amen.
Ukweli ulio ndani ya Bwana Yesu.
Ya Kristo.
Akaonekana akiwa amejaa neema na amejaa na kweli. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na sasa hiyo neema na kweli ndiyo anawaletea wale wa jamaa ambao walikuwa ni Wayahudi, ambao walikuwa na kiburi, ambao walikuwa na majivuno, waliokuwa wanajipiga kifua, walisema sisi ni uzao wa Abrahamu, hatujazaliwa kwenye usherati, hatujazaliwa kwenye zinaa, we are descendants of Abraham. Yesu akawaambia mmefungwa, hata kama mmetoka na Abraham, you are still bound. Hata kama mmetoka wapi, bado mmefungwa. Akawaambia na kitu mnachohitaji ni kujua kweli. Ambia mwenzako, what you need to know is the new truth.
What you need to know is to know truth.
Hii kitu itakapofika climax namba 2 utashangaa. Wacha nikwambie. Halo.
Amen.
Fanya hivi kama tunaona mtu wa Mungu.
Amen.
Siwezi kuhubiri injili watu wanalala ama mtu anakumbuka kiporo cha jana usiku hapa. Ati wewe unakumbuka ile maharage ulikuwa unakula usiku maalum hata kwenye sufuria? Hapana. Weka mawazo hapa. Tena mwambie neighbor.
Neighbor.
Mwambie neighbor, mwambie neighbor.
Neighbor.
Achana na mawazo ya kiporo cha nyumbani.
Achana na mawazo ya
Usimuogope Bwana, usimuogope aisee. Hata kama kuna macho ya red, mwambie sikuogope. Mwambie neighbor, achana na mawazo ya kiporo cha jana usiku.
neighbor. Achana na kiporo cha.
Ati maana umeacha kiporo chako umeweka kwenye kabati pale pale, unasema eze hii bali itaisha lini bwana, nikairarue. Achana na mambo kama hayo zangu. Amen.
Amen.
Hiyo tukiwa shuleni, kuna kijana mmoja kule shuleni alikuwa amezoea kubeba kideri. Anapiga kideri, ile kideri ambayo ni ya nini, ya maharage. Anaipiga kwa mfuko hapa inajaa, na pande hii inajaa, na hii nyingine ya hapa nyuma hivi, ya kinyasa hapa nyuma hivi, na ingine anaweka mahali hapa. Sasa tukiwa kwenye parade, ile parade ya asubuhi, unaona jamaa kanaangalia mwalimu akamuoni, unaona anachukua namna kana kamoja kamoja namna hii, kamoja kamoja namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna watu wa sampuli hiyo mwenzangu. Amen. Ambia mwenzako tulia kwa Bwana Yesu upate raha. Sema amen.
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi hawa, sorry, sio wanafunzi, akawaambia hawa Wayahudi kwamba if you abide in my word, you are truly my disciples. Watu wameacha huo disciple. Amen.
Amen.
Usifikiri zile vyuo ambao siko chini ya jua hii, siko kwenye level ya discipleship ambao Yesu Kristo alikuwa ananenea habari yake. Ama nikupatie ufunuo sahihi ujue kweli. Halo? Na kuuliza nikupatie ufunuo ni kweli kweli. Ndio ujue kwamba wajamaa wamechangia mchungaji. Ndio mjue kwamba mimi Franko Mungu amenijalia neema ya kujua hizi mbinu za jamaa. Na ndio maana wanipendi. Na hawezi kunipenda, hawezi kuongea uzuri kunihusu mimi. Usitarajie mchungaji yote kwa Machakos hii ama Nairobi nzima ataongea habari nzuri kunihusu. Kwa vile na wagonga, naona mashimo yao, ile mashimo ambayo wanajificha, Lazima nikipiga masimu haya, lazima waninukie tu mtu wa Mungu aliye hai. Na niko tayari kwa ajili ya upinzani. Hebu nikwambie kwa nini Yesu anasema kwamba if you abide in my teachings, you are truly my disciples. Anasema na disciple ambaye amekaa kwenye darasa la Bwana Yesu, lazima kitu ya kwanza huyu mtu ajue, sema kweli.
Kweli.
Haisemi ajue yaliyo kweli, ajue kweli. Sema kweli.
Kweli.
Kuna tofauti ya kweli na yaliyo kweli. We, halo, nisikie bwana, mimi sipendagi kuongea na kichwa ambayo ilikuwa inafuta mkia shuleni. Maana nilikuja kujua kwamba hizi vichwa hazijabadilika, msione namna hiyo. Kama ilikuwa inafuta mkia kule shuleni, ikija kanisani ni ile kichwa tu ilikuwa shuleni. Unless Mungu aipindue tu sasa. Sema amen. Na ndio huwa mara nyingine nikihubiri injili hii na kwambia ulize mwenzako kwamba utafuta mkia shuleni na kanisani ufute mkia. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utafuta mkia shuleni na hata hapa ufute mkia. Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Mtu asema haiwezekani.
Haiwezekani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu sikia. Yesu anasema if you abide in my teachings, in my word, the word of grace, teachings of grace, true doctrine, doctrine of apostles and prophets, Jesus being the chief cornerstone.
Yeah.
Ukikaa kwenye haya mafundisho, anasema kitu ya kwanza ambacho Mungu wa mbinguni anakujalia kupata ni kujua kweli. Hai, sema amen.
Amen. Amen.
Na ukijua kweli, anasema then you are free. Unafunguliwa. Amen.
Amen.
Anasema ukikaa kwenye neno la neema. Siwezi kusomea maandiko hayo. Ukasemaje?
Ukikaa ndani ya neema.
Kuna maandiko ulisomea ya Paulo.
Ilikuwa
Unaikumbuka maandiko wewe?
21.
Ilikuwa Efeso, ilikuwa Matendo ya Mitume 21 that what? That what? Anasema I commit you. Hallelujah. I commit you to the word of grace that is able to save you. Aweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sema amen. Hebu soma tena kwa sauti mchungaji.
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu aliye juu mbinguni
na kwa neno la neema yake
na katika neno la neema yake,
ambalo laweza kuwajenga
ambalo hilo neno la neema ndiyo lina uwezo wa kuwajenga.
na kuwapa urithi pamoja nao
Sema haleluya. Na ndiyo inawapa urithi pamoja na watakatifu wa Mungu aliye juu mbinguni.
wote waliotakaswa.
Haleluya. Huwezi pata urithi huu kama hauko ndani ya neema. Huwezi kuingia mbinguni kama hauko kwenye msingi wa neema ya Bwana Yesu. Hautamuona Mwana wa Mungu aliyesulubiwa kwa ajili yako kama hauta abide in the teachings of grace. Sio kama naongea na wanaume na wanawake ambao wananielewa.
Amen.
Sema amen. Sio kama naongea na wanawake na wanaume ambao wananielewa, watumishi wa Bwana. Amen. Sema amen kama unanielewa. Anasema nini huyu jamaa? Anasema nini huyu jamaa? Anasema basi sasa nawaweka mikono kama hauko kwenye neema hii, mtu wa Mungu.
Basi sasa nawaweka mikono
Sema amen. Ambia mtu anayekuelewa, mwambie mwanadamu.
mwanadamu.
Mwambie hautaingia mbinguni usipokubali kukaa katika mafundisho ya neema ya Bwana Yesu. Sema amen. Na ndio Yesu anawaambia hawa jamaa Wayahudi, na ni wajamaa wanajipiga kifua. Ni watu ambao tayari wamemwamini Yesu, lakini wanajipiga kifua. Eti wakisema sisi hatujazaliwa kwa zinaa, hatujakuwa mateka ya mtu yeyote. Unajua mtu anapokuwa kwenye mateka hajuangi kama ako kwenye mateka. Wakati mwanadamu amefungwa hajuangi kama amefungwa. Na ndio unaona hawa Wayahudi hawajui kama wamefungwa, wanapinga, wanamwambia Yesu, hata kama tumekuamini, lakini ijulikane kwako wewe Yesu ya kwamba sisi hatujakuwa mtumwa wa mtu yeyote, hatujakuwa mateka wa mtu yeyote. Lakini Yesu akawaambia, mwanadamu yeyote ambaye hajafikiwa na hii kweli Anakuwa ni mateka. Sema haleluya, mtu wa Mungu. Amen. Akawaambia na hivyo nimekuja niwasaidie jinsi mnavyoweza kujikomboa na huo mateka. Akawaambia if you abide in my word. Akasema then jambo la kwanza, you are true my disciples. And in that class of discipleship there you find the truth. Akasema na ile kweli inakuweka huru. Sema amen. Sitaki nihubirie kanisa ambalo limefungwa, ambao kila Jumapili ni kuwatoa mashetani. Nataka ukikombolewa mara ya kwanza na ushetani ule uliokufunga kutoka mahali pale, na wewe uende ukomboe mtu mwingine. Sema amen. Lakini sio nimekukomboa leo tena Jumapili ni wewe tu. Mwaka unakwisha tu nikikomboa komboa mtu wa Mungu aliye hai. Sema nimekataa. Mtu aseme Bwana Yesu. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, nimekataa kufungwa kokote kule kwa jina la Yesu. Kuanzia leo najitoa niwe dhabihu ili ukinikomboa na ikomboe wengine. Pigia Yesu makofi kama umeamini mtu wa Mungu aliye hai. Sema haleluya. Akawaambia wajamaa waliokuwa wamemwamini kwamba if you abide in my word, if you abide in my grace, if you abide in my teachings, you shall know the truth and the truth shall set you free. Haleluya. Kwa hiyo maana mhubiri yeyote, na mimi niongee kitu mahali hapa. Na leo nimesema nitaongea vitu vikali mchungaji. Leo nitaongea vitu vigumu. Ambia mwenzako leo mtume ataongea vitu vigumu. Nisaidie kuambia mtu hapo hapo. Hata kama unaona kwetu. Ana Yesu, unakemea kwetu, ambia mtu kwamba leo mtume ataongea vitu vikali sana.
Amen.
Alikuwa Kenya. Nilimwona akiwa ameact na yule Omondi, alikuwa ameact naye. Omondi anaambia jamaa mwingine, jamaa kimbiza nini vibuyu nyingi sana ukuje na vikapu, maana Yesu aliyebadilisha mikate ndio huyu mahali hapa, niko na yeye mahali hapa. Anasema kabla hajakwenda. Na huyu jamaa akamwambia mimi nimekuwa tu actor, nimekuwa tu nikiact tu, mimi sio Yesu wa kweli. Nimekuwa nifanyaje mwenzangu?
Anaka.
Nikiact tu. Hawa wajamaa, hizi picha mnasoma kwenye ukuta ni Yesu wa wrestling. Mnanielewa? Yesu wa kweli ndugu yangu anasema yeye ni Mungu. Na anasema Mungu ni roho.
Na
Yeah.
Mungu ni roho.
afananishwe na kitu.
Roho haionekani kwa macho hii ya nyama. Amen.
Amen.
Roho haitoshei kwenye kamera. Kama saa hii bwana ananichukua video, maana mimi ni nyama, mimi sio roho. Hii kamera ina uwezo wa kunidetect, kunipata mimi kutoka juu kwa kiatu, nywele yangu mpaka mguuni, maana mimi ni mtu.
Mwili.
Lakini hii kamera haiwezi chukua Mungu. Ni Mungu anawanga hii.
Yeah.
Mungu hawezi chukuliwa na chombo chochote hapa chini ya jua. Hakuna msungu, hakuna nani anaweza kutokea na kamera kubwa ambayo namna gani anaweza kuchukua picha ya roho. Bible inasema Yesu aliyekuokoa na amekusamehe dhambi, anasema yeye ni roho. Amen. Na anasema na wote wanaomwabudu kama mimi Franko mtoto wa watu. Nani mwingine hapa anamwabudu huyo Yesu wa roho? Hebu nione, ngoja nione.
Amen.
Unajua watu hapa, watu wengine hapa tunakaa tu maisha angla no dhangi matito mandika.
25 inaanza hivi.
Sema kwa sauti mchungaji.
Hivyo Mungu,
Anasema verse 25.
yeah, 25. Aha, inasema hivi. Kwa maana walibadili kweli
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu
ya Mungu kwa uongo,
ikawa uongo,
wakasujudia
wakaanza kusujudia viumbe
kiumbe na kukiabudu baada ya muumba
na kuviabudu badala ya Muumba
anayehimidiwa
anayehimidiwa.
milele. Amina.
Umesikia vile umesema Biblia imesema kwa Mungu? Wanadamu wamebadili kweli ya nani?
Ya Mungu.
Sema imeni Bwana.
Amen.
Wanadamu wamebadili nini mtu wa Mungu?
Kweli ya Mungu.
Imani ya Mungu.
Wamebadili kweli ya nani?
Ya Mungu.
Biblia inasema wakaanza kuabudu viumbe ambazo ni Mungu ameziumba badala waabudu Mungu aliye juu. Ni kweli gani umebadilisha?
Yes.
Kweli moja ndio hii ya kwamba Mungu ni roho. Amen. Na ndio wewe usikae kwa huyo Mungu wa roho akikutembelea tembelea, wanakuletea Yesu wa wrestling. Amen.
Romans chapter 1.
Alafu nyinyi wa mama mnaambia watoto usipasue hiyo picha, hiyo picha ni ya Yesu. We utalaaniwa wewe mwenzangu.
Ambia mwenzako tafadhali Bwana. Ngeukia mtu, mwambie hata kama mwambie tafadhali Bwana. Mbona umwambii? Kwani unamuogopa? Hata kama kuna macho ya redi, mwambie mwenzangu tafadhali Bwana.
Tafadhali Bwana.
Amen. Hivyo umesikia hiyo neno? Kwamba kumbe wa jamaa hao ni wakora sana. Yaani kumbe wanabadili kweli ya nani?
Ya Mungu.
Kweli ya kwanza ni hii kwamba eti Mungu wetu ni roho. Haleluya. Hebu nione wanaume na wanawake hapa wanasema Mungu wao ni roho. Amen. Sasa hao jamaa wamekuja na uongo wa kukutoa kwenye hiyo kuamini kwamba eti Mungu ni roho. Maana roho haitoshei kwenye kamera. Roho haitoshei kwenye kitabu, hauwezi kuchora. Ama kama mtu ana uwezo mahali hapa nichoree roho, nimpe 1000 hapo. Nauliza wasomi, najua kwamba naweza kuwa nahubiria wasomi kuliko. Nauliza wasomi mko mahali hapa, kuna mtu ana uwezo wa kuchora roho, nimpe 1000 alafu niombe hata wengine wakuchangia changia kidogo juu ongezee juu. Angalia bwana, nimesema usiangalie kule nyumbani, tena mambo ya kipora jana usiku. Angalia bwana. They are, huyu ni Mungu. Amen. Yaani huyu ni muumba na hiki ni kitu kimeumbwa na huyu.
Yes.
So huyu muumba ndiye Mungu. Tunaelewana mtu wa Mungu? Huyu ndio nani?
Ndio Mungu.
Mungu ndio muumba. Alafu wewe na mimi na vitu vingine, wanyama, nyangumi, samaki wa baharini, ndovu, kila kitu, viumbe vyote kwa chini ya jua ni Mungu amesiumba. Tumeelewana? Sasa Mungu anasema hawa wanaume, maana shetani anawatumia, wame exchange hii kweli kwamba Mungu ni kweli. Sema kweli. Mungu ni kweli, waka exchange hii na hii.
Kweli.
Wakaambia watu hii ndiyo Mungu. Eti waanze kuabudu gani?
Ndio.
Amesema maana watu wameanza kuabudu viumbe badala ya kumwabudu Mungu anayesifiwa milele daima. Amen. Na ndio mimi nimejaliwa neema nije nikufungue. Nikwambie kwamba kuna kitu haujajua. Kuna kitu haujasikia habari yake. Kuna kitu ambacho hujafundishwa. Kuna kitu ambacho hakijaingia kwenye mawazo yako kinachoitwa kweli. Sema kweli mtu aliye hai. Amen. Kuna kitu ambacho hakijahubiriwa sana. Kuna kitu ambacho wanatheologians wamekosa utafiti wake. Kuna kitu ambacho kinapiga wanaume chenga, kinaitwa kweli ya Mungu. Haleluya. Na nimekuambia kuna kweli na kuna ukweli. Nipate vizuri. Kuna tofauti ya kweli na ukweli. Huyu bwana anasema na huyu jamaa alikuwa anasomea shule gani? Usiulize bwana, ushangae. Ni Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Amen. There is a very big difference between a true and a truth. We are not talking about the truth, true. We are talking about the truth. Sema truth. Peter, wewe ni msomi bwana. Uliniambia bwana ulikuwa unapata A nyingi zote. Kuna tofauti ya kweli na ukweli. Hapa hatuongelei kuhusu ukweli. Tunaongea kuhusu kweli. Neno ambalo Yesu mwana wa Mungu ameitumia muda mrefu siku zote alipokuwa chini ya jua. Alisema I am the way, truth. Jesus alisema I am the truth. We. Mungu atanumanga hii neno. Tawa Yesu mwana wa Mungu anasema I am truth. I am what? Yesu hakuwa anasema I am true. Alikuwa anasema I am truth. Maana true ni shadow ya truth. Amen. Sema haleluya. Kwa hiyo ni kama kusema the Old Testament was true but it was not truth. The truth came with Jesus. The Bible said the law was a shadow of the new things to come with Christ. So the truth ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana Yesu anasema njia zile zingine ambazo wanaume wanaweza kuwa wanawapatia na kuwafundisha zinaweza kuwa ni za ukweli, lakini sio kweli. Sema haleluya.
Njia zozote ambazo dini zinafundisha zinaweza zikawa ukweli, lakini si kweli.
Kweli.
Moses was true but was not truth. Yes. Mtu aseme amen. Mara kwanza Veronica nilifungwa rumande miezi 6 upande wa Dagoretti huko. Unasikia? Nikafungwa miezi ngapi? 6 bila mwanaume wala mtu ambaye kuja kuniona. Nikiwa tu mtoto wa Reverend. Amen. Laudi tu nikafungwa jela miaka 2. Sasa namba 2 ndio niliokokea huko. Mara ya pili niliokokeanga huko. Mungu alituma mwanamke akaja kunihubiria injili. Nikachapa gospel nikaokoa nikiwa jela. So yule aliye mbele yako ni kifaru. Hiki ni kifaru bana. Mungu anamwambia Yeremia hiki this are what? Kile kisinga kibulitwe kuma cha mwakini. Hebu ni kwa Kisungu bana. Kwenye mikono ya one of my uncle ambaye ni pastor. Labda wengi wenu hapa wanasema mnamjua, maana saa hii now we are talking ndiye yuko pale AIC cha Mutheke. Anaitwa Reverend Moses Kenyezi. Huyo ndiye sasa ameendelea kutoka jela. Na nikiwa pale wakati Reverend Moses Kenyezi alipotoka AIC ya River akaenda kule Voi, nikabaki kwenye mikono ya wasee wa kanisa. Sasa wasee wa kanisa bwana eti wananiita kwenye ofisi wani-interview kama nimeitwaje, na wao wenyewe hawajaitwa. Joshua, is it impossible kweli? Inawezekana, is it possible? Alo, inawezekana kweli mtu ambaye hajasikia mwito wa kuinterview? Mwito ni kitu divine. Mtu ambaye ameitwa ndiye anajuanga mwito ni nini. Hebu mtu aseme amen. Haleluya. Tuko Yohana 8, tumalizie hapo. Yohana 8 mstari ule wa 32.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliokuwa wamemwamini,
walioamini, ninyi mnakaa katika neno langu,
nyinyi mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu
mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
kweli kweli, tena mtaifahamu kweli,
Akawaambia tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli sema itawaweka huru.
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Mtu aseme amen. Kwa nini Yesu amewaambia wajamaa hawa kwamba kuna kitu ambacho kitawaweka huru? Kwa nini Yesu hakuwaelekeza waende wakakorogewe chumvi? Kwa nini Yesu hakuwaambia waende wakauziwe vitambaa na wachungaji ili waweze kuwa huru? Kwa nini wasiambiwe waende kwa watu mabloka? Maana kwenye matauni haya kuna wachungaji wa ajabu ajabu ambao wamejaa sarakasi. Wengine wanakuambia kwamba tumeitwa na Mungu aliye juu mbinguni tukupake mafuta kwenye sehemu yoyote ya mwili ili ukomboe mtu wa Mungu aliye hai. Yesu hapa haongelelei kuhusu mafuta. Hapa Yesu haongelelei kuhusu maji ya chumvi. Hapa Yesu haongelelei kuhusu mambo ya kuhusu vifagio. Anasema utaifahamu kweli iliyo ndani ya injili yake ya neema, na anasema na hiyo kweli itakuweka huru. Sema amen.
Amen.
Anasema you shall know the truth. Utaijua kweli, na baada ya kuijua kweli utatoka ndani ya umateka.
Yes.
Haleluya. Na mimi leo nimekuja kwa jina la Yesu Kristo nikwambie kwamba haijalishi ni umateka wa namna gani umekamatwa, haijalishi uko ndani ya jela ya namna gani, lakini leo kwa kujua kweli hii ya injili ya Bwana Yesu Kristo unaenda nyumbani ukiwa huru. Sema amen. Maana kweli haiko ndani ya vifagio. Maana ukombozi wako hauko ndani ya kuambiwa toa ubarikiwe. Maana ukombozi wako hauko mahali ambapo wachungaji wanapokupora mali. Ukweli wako na ukombozi wako uko katika level ya kujua kweli. If you know the truth, tell your neighbor, mwambie neighbor, if you know this truth, mwambie you are free.
You know you are free.
Sema amen.
Amen.
Na kweli hiyo ni Yesu. Kweli hiyo ni Yesu. Kweli hiyo ni neema ya Bwana Yesu.
Hallelujah.
Watu wamefungwa, watu wamekaa kwenye jela, watu wameenda mbali na kweli. Wakiacha kweli wanakuwa mateka ya wanaume. Na kuombea kwa jina la Yesu utoke kwenye mateka wa mwanaume yoyote.
Na kuombea kwa jina la Yesu utoke kwenye umateka wa dini yoyote hapa chini ya jua. Sema amen. Maana nimeona watu wamefungwa. Juzi nimehubiri mahubiri mengine, nikatoa ile kitabu cha waraka wa pili wa Petero, ile sura ambayo ni ya pili, na ule mstari ambao ni 18, unasema wachungaji au mabloka wakihubiri matangazo, wanatoa matangazo ya gharama, matangazo makubwa sana mno yanayolenga shida ile ambayo mwanadamu ako nayo. Na Biblia inasema, na kwa hiyo matangazo wanavutia wanaume na wanawake walioanza kukimbia kuacha shetani. Na Biblia inasema kabla hawajafika kwenye mikono salama ya Bwana Yesu Kristo, wanakamatwa na kutekwa, wanatiwa kwenye gereza ya wajamaa. Leo Bwana Yesu akukomboe na ujela wa mtu yeyote. Sema Bwana Yesu, nikomboe na jela ya mtu yeyote.
Nikomboe na jela yoyote.
Sema Bwana Yesu kwa nguvu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nifungue leo na jela ya mwanaume na mwanamke ama dini awaye yoyote.
Sema Bwana Yesu, nifungue leo na jela ya mwanaume ama mwanamke ama dini ya mtu awaye yoyote. Pigia Yesu makofi mazuri.
Ninakuabudu.